When children live with encouragement, they learn to be confident.
Mm.
Ikiwa wewe mtoto unamkuza kwa kumtia hima kila wakati, akifanya kitu kizuri kidogo unamsifu, unampa zawadi, basi una build ile confidence yao.
Mm. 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 Confidence.
Kila wakati watakuwa wana hamu ya kupata ile comments zako, kwa sababu zinawafurahisha, zinawajenga kishaksia, zinawajenga katika personality.
Mm. Mm.
If children live with tolerance, they learn to be patient.
Mm.
Kwamba unamvumilia wakati hata kama amekukosea, mara nyingine una ignore yani.
Mm.
Na mtoto anaona, ye mwenyewe anaona kwamba amefanya makosa mengi, lakini bado wewe una subra, humtukani, humchapi, unamnasihi tu, unamnasihi tu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mtoto huyu kama huyu anajua maana ya subra ni nini, kwa sababu kutokamana na kule kumvumilia kwako, yeye ndio anaweza kujirekebisha sasa.
Mm. Mhm.
Sasa ile subra yako inamfanya yeye abadilike bila ya kuwa na aggression ya aina yoyote.
Mm. Mhm.
Sasa na yeye anajifundisha kwamba subra ni kitu kizuri sana, kinatatua matatizo yote katika maisha.
Mm. Katika maisha.
Mamangu amekuwa na subra sana na mimi, labda nilikuwa mkorofi mkorofi, lakini kwa subra yake nimeweza kusoma mpaka nikamaliza.
Mm.
Alafu anasema if children live with praise they learn to appreciate.
Mhm. Okay.
Wewe ukiwa katika hali ya kwamba kila wakati unamuappreciate yule mtoto, na yule mtoto pia anajifunza jinsi ya kuappreciate.
Mm.
If children live with praise, they learn how to appreciate.
Mhm.
If children live with acceptance, they learn to love, which is very very important. Kwamba wewe ukiwakubali vile walivyo, vile walivyo ukiwakubali, basi na wewe wanakuwa na mapenzi juu yako kama mzazi, na wanakuwa wanapenda watu wengine katika ile mipaka inayofaa.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini mtoto ambaye hawi appreciated, kuwa na uhusiano mzuri na watu wengine unakuwa vigumu sana, kwa sababu ana form opinion kwamba mimi siwezi kupendwa.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana mara nyingine unamwambia mtu, wallahi I like the way you are, mtu anakuambia I don't think you mean it. Are you sure do you mean what you say?
Mm.
Yeah.
Mm.
Kuna watu wengine hata watu wengine wanakuambia mimi mke wangu no matter how much you tell her that I tell her how I love her. Yeah.
Hakubali yani.
Yeah, kwa sababu tayari is damaged.
Na labda na yeah, she's damaged maybe ni katika ulezi.
Yeah. Ulezi ndio hivyo, katika ulezi.
Mm.
And that's why it's key katika maneno ya ulezi, katika vocabulary za kulea watoto, neno love is key.
Mhm.